Wawili hao, mke na mumewe, walitiwa mbaroni mji wa kale Mombasa wakiwa na mihadarati aina ya heroin ya thamani ya shilingi milioni 6. Leo wakafikishwa mahakamani ambapo wanahabari hawakuruhusiwa, huku mahakama ikiamuru wazuiliwe kwa muda wa siku 3 ili polisi wamalize uchunguzi. Kutokana na tukio hilo, waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i amedokeza serikali itachapisha majina ya wahusika wanaoendeleza udhia huu nchini. Lakini je, serikali inafaa kuwatia mbaroni washukiwa au kazi ni kutangaza majina yao?
Before Christmas, I published names of suspects we think are funding terror groups. We are going to do the same with the drug traffickers or people we suspect and we have information are engaged in drug trafficking. We will do that. Why won't we? Because we cannot sacrifice the lives of our children at the mercy of thugs.
Biashara ya mihadarati imekuwa donda ndugu hapa nchini, huku maeneo ya Mombasa ikionekana kuwa nyumbani kwa walanguzi kutokana na uwepo wa bandari. Serikali hata hivyo inaonekana kukosa ari ifahayo kukabiliana na tatizo hili kutokana na biashara hiyo kuendelea kushamiri sio pwani tu, hata katika kaunti nyingine nchini. Franklin Wala, K24, saa 1.